Meanwhile, tourism stakeholders at Mida Creek in Watamu are taking advantage of the low season to construct or refurbish their establishments in an environmentally and sustainable manner. This initiative aims to mitigate issues of climate change while simultaneously improving tourism infrastructure. Tobias Chanji was in Watamu, Kilifi County, and filed the following report.
Watamu is a world-renowned marine national park and reserve that boasts plenty of dolphins, making it ideal for excursions and snorkeling.
Normally have two types of dolphins we spot around here. One of them being the bottlenose type, which is commonly seen and very friendly. And the other type is called the humpback type, which is unfriendly and not so often seen.
At Watamu, there is a tidal inlet spanning approximately 32 kilometers, tucked away in the serene village of Dabaso. And this is the Mida Creek, famous for its mangrove forest, which plays a vital role in complementing marine life. Due to the low season, which has seen a drastic drop in tourist numbers, stakeholders are now establishing initiatives not only to attract tourists, but also to train and raise awareness about marine life. One such initiative is Mangrove Village.
Na mimi nahusika sana hususan kwa mambo ya uvuvi, vile vile kuhakikisha kwamba hii mbuga yetu tunahifadhi vilivyo, kuhakikisha plastiki zote ambazo zinaning'inia kwa bahari kuzisafisha, vile vile kupanda mkoko kwa ajili ya kwamba tukaweze kuwa na kivutio cha samaki, vile vile ambao ni kivutio cha wageni katika hii Mida Creek yetu.
Madhumuni ya hapa ni kwamba sababu ya kwamba tumeleta project kama hii mahali hapa ni kwamba to boost tourism na hata pia tuweke hali ya kwamba jamii pia wanapata ajira sehemu hapa. Na sana sana ajira hapa ili iweze kuendelea ni kwamba tunaangalia sana hasa wale wanaojihusisha kwa upande wa uvuvi na hata upanzi wa miti kwa upande wa mikoko. Tunakuwa wa kwanza kununua mikoko ile hasa katika sherehe hizi za upanzi wa miti.
Na haya ndio mambo ambayo tungetaka zaidi kuona kwamba mambo ya utalii. Maana wazungu wakija wakiona pia bahari yetu tumeitengeza safi na mandhari yanastahili, basi pia tunaongeza katika mpango wetu wa kiutalii. Hivyo ningeuliza wizara kadri vile inavyoongeza iweze kuweka effort zaidi, hasa hasa kwa wakati huu ambao ni msimu wa low season.
Here there is a cascading boardwalk over the water area with protruding coral reefs standing alongside mangroves.
Nataka niwaambie Kenya nzima waje wajionee ile environment vile imefanywa, vile imepambwa. Hapa mahali mimi nimefikiri siko Watamu. Tumeingia maybe Lamu, tumeingia kisiwani.
Na nataka kuwashukuru wenzetu ambao wamebarikiwa kuwa katika ufuo wa bahari kwa kutunza bahari yetu, kwa sababu hivyo ndivyo tutaimarisha utalii wetu na changamoto tuliokuwa hapo mbeleni ya upungufu wa watalii kuja nchini Kenya kwa sababu ya competition kutoka kwa wengine wale ambao pia wako na bahari.
The rooms might resemble fences at first glance because they are made of bamboo sticks, beautifully woven together to create a coastal ambience. Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.
Now, it was recently revealed that several prestigious beauty brands had employed minors to create their luxury perfumes, despite clear policies outlining supply chain transparency and a zero approach to child labor. This report highlights the difficulties organizations face.